Mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, nakushukuru sana kwa wakati huu na masaa haya ambapo umeona vyema uweze kuungana pamoja nami katika kipindi chetu cha leo. Kabla hatujaingia katika kipindi chetu cha leo, ni kualike tuweze kufumba macho tupate kumwomba Mwenyezi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema na ulinzi wako. Sasa tuko tayari kwa ajili ya kujifunza neno lako. Naomba utuongoze kwa jina lake Yesu, amina. Katika somo letu la leo nimelipa kichwa kinachosema nifanyalo sasa haujui. Nifanyalo sasa haujui. Na nimepata ili somo nilipokuwa nikisoma kitabu cha Yona ile sura ya kwanza, nikapata kutafakari vitu kadha wa kadha ambavyo ninadhani nikiweza kushare pamoja na wewe unaweza ukaelewa kitu kilichopo. Nilipokuwa nikitafakari hichi kitabu cha Yona sura ya kwanza, nikakumbuka fungu moja ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 13 fungu la 7. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe haujui sasa, lakini utafahamu baadaye. Hayo ni maneno ambayo Yesu alikuwa akimwambia Petro. Wakati ambapo Yesu alikuwa anakula chakula pamoja na wanafunzi wake, ulifikia wakati wa Pasaka, lakini kabla hawajakula meza ya Bwana pale, kisha Yesu akachukua maji katika chombo akaanza kumtawadha mmoja badala ya mwingine. Alipofika kwa Petro, Petro akasema kamwe hauwezi ukafanya hivyo. Lakini Yesu alimwambia maneno haya. Alimwambia ya kwamba nifanyalo wewe haujui sasa, lakini utafahamu baadaye. Huo ndio muktadha wa hilo fungu. Sasa nikajiuliza sana katika maisha ya Yona na vile ambavyo Mungu alimtuma ujumbe kuelekea katika nchi ya Ninawi. Nilitafakari sana katika eneo hilo. Sasa nikawa nimepata vitu kadha wa kadha kulingana na situation na hali iliyopo katika ulimwengu wetu huu, hususan katika nchi yetu ya Tanzania. Na kuja kuangalia kwamba Mungu alimtuma Yona. Unaposoma kitabu cha Yona ile sura ya kwanza, lile fungu la kwanza na fungu la pili, neno la Mungu linasema kwamba neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, fungu la pili, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Neno la Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema ya kwamba ondoka uende katika nchi ya Ninawi, Ondoka uende katika mji wa Ninawi ili uweze kupiga kelele uambie watu wangu, kwa maana uovu wao umeonekana kwa wingi sana mbele zangu. Ukirudi kuangalia katika kitabu cha Ninawi, katika kitabu cha Yona, kitabu cha Yona kinajulikana kwamba aliyekiandika alikuwa ni Yona. Kina simulizi fulani kuhusiana habari za Yona. Na huyu Yona alikuwa ni mkazi wa Getheferi, mji wa Zabuloni ambao ulikuwa unapatikana katika ufalme wa kaskazini uitwao Israeli. Napo unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 14 kuanzia fungu la 21 hadi fungu la 24, unaona habari za mji huo. Kwa hiyo Mungu alimtuma nabii Yona kwamba nenda ukawaambie watu wa Ninawi wapiga kelele juu yake, kwa sababu huo mji umeonekana kuwa na uovu mbele zangu. Kwa hiyo Mungu akamtuma kule Yona aende. Lakini tunakuja kuangalia ya kwamba Yona hakuwa interested, hakuwa amevutiwa na ujumbe huo kwamba aende huko katika mji wa Ninawi akahubiri ujumbe huko. Ukirudi katika historia utaangalia kwamba mji wa Ninawi ulikuwa ni mji uliokuwa katika taifa la Ashuru, na taifa la Ashuru lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa ni taifa adui au ni taifa kinzani na taifa la Israeli.
Mara nyingi Waashuru walikuwa wanaliadhibu taifa la Israeli, wanaadhibiwa. Kwa hiyo walikuwa wana uhasama. Kwa lugha nyingine lilikuwa ni taifa adui la Israeli. Kwa hiyo ule ujumbe wa Mungu alioutoa kwa Yona ulikuwa unaleta makinzano fulani katika akili ya Yona. Yona alikuwa anafurahi kuangalia ya kwamba hata tu taifa la Waashuru lipigwe na Mungu, maana sasa lenyewe limekuwa korofi na katili kwetu taifa la Israeli. Kwa hiyo Yona alijua ya kwamba kitendo cha kuadhibiwa taifa la Waashuru basi ingekuwa ni relief, yaani ingeleta uangarau katika taifa la Israeli. Kwa hiyo Yona akaazimu ya kwamba sitaenda katika mji wa Ninawi, bali nitaenda moja kwa moja, nitajiepusha na uso wa Bwana. Neno la Mungu linasema ya kwamba badala ya Yona kwenda katika taifa la Waashuru, mji wa Ninawi, ahubiri habari ya neno la Mungu huko, Yona akakimbilia kuelekea Tarshishi. Unaposoma fungu la 3 unaona. Lakini Mungu alileta dhoruba. Mungu alileta dhoruba baharini, bahari ikachafuka. Unaposoma fungu la 4 unaona ya kwamba Mungu alileta dhoruba baharini, bahari ikachafuka, bahari ikachafuka. Lakini ukiendelea kusoma fungu la 5 utaona ya kwamba watu wakajawa na shauku. Kila mtu aliomba kwa Mungu wake. Hivyo basi safari ya Yona unaweza ukaona ya kwamba iliamsha shauku ya watu ambao hawakumjua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, waanze kutapatapa huku na kule, wanaanza kumuomba Mwenyezi Mungu, wanaanza kuomba miungu yao. Kila mmoja alikuwa anamuomba Mungu wake. Unaweza kuona ya kwamba Yona alijua ukweli kuhusu ya kwamba kwa nini bahari imechafuka. Kwa nini bahari imechafuka? Neno la Mungu katika sura ya 5 linatuambia ya kwamba Yona akashuka pembe za chini kabisa kule kwenye merikebu kule chini, akajilaza usingizi, akalala usingizi, akawaacha wapagani wamuombe Mwenyezi Mungu. Kumbuka Yona ndiye aliyekuwa anajua kwamba Mungu wa kweli ndiye ambaye ameleta hii ghadhabu, na hii ghadhabu imekuja kwa sababu ninatoroka kujiepusha na uso wa Bwana. Alijua hakika, akawaachia wapagani ndio waanze kumwomba Mwenyezi Mungu, ila Yona yeye mwenyewe akapiga kona. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba dhoruba haikutulia wala bahari iliendelea kuchafuka zaidi na zaidi. Unaona ya kwamba unaposoma fungu la 5 linazungumzia habari kama hizo. Lakini Yona aliamshwa na nahodha aliyekuwa amelemewa na kushindwa baada ya jitihada nyingi zilizofanyika. Walijaribu kuvuta makasia lakini ilishindikana. Walijaribu kupunguza mizigo kwenye meli lakini ilishindikana. Dhoruba ikaendelea kuwa kubwa katika bahari. Lakini akaamua akasema, sisi tupo tunaomba, hali iko hivi. Huyu mtu ni mtu wa namna gani mpaka anaenda kujilaza chini huko? Anasinzia, anapataje usingizi na wakati hali ni tete? Anapataje usingizi mtu wa design hii? Lakini tunakuja kuangalia, unaposoma fungu la 6 linaonyesha kwamba alienda akamwamsha. Walipoona wasiwasi wa Yona wakaazimu kupiga kura ili waweze kujua ya kwamba kwa nini hili swala, ili waweze kujua ya kwamba kwa nini hii dhoruba inawapata wao. Walipopiga kura, kura ikamwangukia Yona. Hawa watu walimuuliza swali. Ukianzia fungu la 8 linasema kwamba ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Swali la kwanza likaulizwa. Swali la kwanza, kazi yako ni kazi gani? Swali la pili, wewe umetoka wapi? Swali la tatu, nchi yako ni ipi? Na wewe u mtu wa kabila gani? Maswali manne anaulizwa. Maswali manne yaliulizwa. Swali la kwanza, kazi yako ni ipi? Swali la pili, wewe umetoka wapi? Swali la tatu, Nchi yako ni ipi? Swali la nne, nawe u mtu wa kabila gani? Fungu la 9, Yona akajibu akawaambia, mimi ni Mwebrania, ni mtu nami namcha Mungu, Mungu wa mbingu, aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi kavu. Ndipo wale watu wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kwamba amemkimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewaambia ya kwamba amejiepusha na uso wa Bwana. Na baadaye ndipo wakasema kwamba huyu mtu inaonekana imekuwa hivi kwa sababu amejiepusha na uso wa Bwana. Sikia, neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, nifanyalo sasa haulijui, ila utalijua baadaye. Nifanyalo sasa ulijui. Mungu anaweza akaruhusu jambo fulani lifanyike, au likiwa zuri au liwe zuri au liwe baya, au liwe la kutoroka kuelekea mahali fulani. Kumbe Mungu analenga kukutana na watu fulani. Mungu analenga kukutana na watu fulani. Sikia, watu walielewa kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ndiye Mungu ambaye hauwezi ukajificha uso wake. Sikia, nimekuja kujua kila jambo linalojitokeza liwe la haki au lisiwe la haki, mada Mungu ameliruhusu, hakika yake Mungu anafundisho fulani. Hivi nikawa najiuliza swali ya kwamba hivi hawa watu wasafiri walioko katika merikebu, ninajua walikuwepo wasafiri wengi wa aina mbalimbali, wengine walikuwa wanaondoka, wengine ni wafanyabiashara, wako bize siku zote, lakini wamekutana na mtu wa Mungu ambaye amekimbia uso wa Bwana, amemkimbia Mungu wake. Kwa hiyo hawa watu wangeweza kujua ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni Bwana, Bwana aliyeumba mbingu na nchi ni nani? Wangewezaje kujua kama Yona asingeweza kuzungumza? Kama Yona kama hiyo dhoruba isingejitokeza, kama yote hayo isingejitokeza kwa ajili ya Yona. Sikia, nifanyalo sasa uelewi, lakini unaweza ukalielewa baadaye. Neno la Mungu linasema. Sikia, kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza. Sikia, nilikuwa najiuliza baadhi ya maswali ya watu wanajiuliza hivi, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini shetani aliruhusiwa aendelee kuishi? Kwa nini shetani aliendelee aruhusiwe kuendelea kuishi na asababishe majanga unayoyaona, eh? Watu tumekuwa hivi tulivyo kwa sababu ya dhambi. Kwa nini Mungu asingemwangamiza shetani na dhambi yake? Kuruhusu shetani aendelee kuishi mara baada ya uasi wake. Kwa nini Mungu asingemwangamiza? Kuruhusu shetani aendelee kuishi. Kumpatia mwanadamu uchaguzi. Kwa nini mwanadamu asingefungwa katika namna fulani hivi, asichague, aendelee kujielekeza katika upande wa kutenda mambo mazuri tu? Kwa nini Mungu ampe mwanadamu nguvu ya uchaguzi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa najiuliza maswali kama hayo. Matukio mazito yaliyompata Ayubu, kwa nini yaliruhusiwa kwa Ayubu? Kwa nini yaliruhusiwa kwa Ayubu? Jambo lingine, Kuruhusu Yusufu kuuzwa na ndugu zake kule, kuruhusu Yusufu auzwe na ndugu zake. Haya ni mambo ambayo unaweza ukajiuliza kwamba kila kitu anachokiruhusu Mwenyezi Mungu kina fundisho lake. Kila kitu anachokiruhusu Mwenyezi Mungu ana fundisho. Moja, jambo la kwanza, mambo machache ambayo nimeyaorodhesha: kuruhusu shetani aendelee kuishi baada ya uasi wake. Jambo la pili, kumpatia mwanadamu nguvu ya uchaguzi. Jambo la tatu, matukio mazito katika Biblia yanayomhusu Ayubu, matukio mazito kwa Ayubu. Jambo la nne, kuruhusu Yusufu auzwe na ndugu zake. Jambo la tano, taifa la Israeli na Yuda kupelekwa utumwani. Jambo la sita, Kumtuma Yona atangaze au apige kelele katika mji wa Ninawi. Jambo la saba, kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Ninajua yapo mambo mengi ambayo yameruhusiwa. Ninajua yapo mambo mengi ambayo yameruhusiwa. Mambo mengi yaliyoruhusiwa, lakini kwa hayo machache niliyoyataja. Haya ni baadhi tu, yapo na mengine mengi ambayo sikuyataja hapa. Kumbe kila jambo ambalo Bwana Mungu wetu anaruhusu, hata kama kwa wakati huo ni chungu, hata kama kwa wakati huo linaonekana kuwa gumu, hatujui, hata kama kwa wakati huo hatujui, kumbe Mungu ana jambo fulani. Tusiwe na haraka kumtangulia Mwenyezi Mungu. Kila jambo Mungu analoliruhusu kwa wakati wake lina maana. Mungu amelenga kutufundisha jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ana jambo fulani anataka kutufundisha, ijapokuwa wakati huo hatuelewi, hatujui. Hata kama hatujui, Mungu analo kusudi fulani. Kwa nini anaruhusu hayo yote yajitokeze? Najua sasa naongea na watu wa aina mbalimbali. Najua sasa naongea na watu wa aina mbalimbali. Naongea na watu katika East Africa. Nazungumza na watu walioko Tanzania. Nazungumza na watu walioko katika East Africa. Nazungumza na Waafrika wote kwa ujumla. Ndio naozungumza nao. Wanajiuliza swali, kwa nini wazalendo wengi wanaopatikana katika bara la Afrika, wengi wao hawadumu? Maisha yao yanakuwa ni maisha ya muda mchache. Mara nyingi tunaona kusalitiana, Waafrika wanasalitiana wao kwa wao. Saa zingine inajitokeza wale walio wazalendo wa kweli hawadumu. Mtu akionekana ni mzuri katika familia hakai siku zote, siku chache anakufa au anapotea au anatengenezewa jambo fulani ambalo matokeo yake linampelekea kifo. Unajiuliza swali kwamba kwa nini hilo jambo liweze kujitokeza. Wale wazalendo, wale watu ambao wanasimama kwa ajili ya kama nguzo na muhimili wa familia, muhimili wa ukoo, au muhimili wa taifa, au muhimili wa bara, au muhimili wa dunia. Kwa nini hao watu hawastahimili muda mrefu? Hapo ndipo ninakuja kujiuliza kifo cha Yesu Kristo pale msalabani na vile Yesu alivyokuwa anatenda mambo mazuri. Kwa nini hilo swala la yeye kufa mpaka na kutundikwa pale msalabani likajitokeza? Ndipo nikaanza kugundua ya kwamba kila jambo ambalo linajitokeza lipo kwa sababu Mungu ameruhusu. Nothing can be for the cause of itself. Sikia, watu wa Mungu wanajiuliza maswali kama hayo, lakini nikutie moyo kwamba kile ambacho Mungu anakiruhusu, hakika Mungu anakusudia jambo jema kwetu. Anakusudia jambo jema kwetu. Si lazima sasa au kwa wakati huo kujua au kwa wakati huo kuelewa, lakini Mungu analo kusudi. Mungu analo jambo ambalo anakusudia lililo jema kwetu, lililo jema kwako wewe unayesikiliza, lililo jema na kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si lazima kuelewa, si lazima kuelewa. Japo ninakuambia ya kwamba tunza swali hilo, ipo siku Mungu atafungua majibu yake. Ipo siku Mungu atafungua majibu ya swali hilo unalojiuliza. Wito wangu, wenda umevunjika moyo kwa sababu ya matukio makubwa na magumu yanayokutokea. Mwamini Bwana Yesu, mwamini Yesu atakuonyesha kwa nini hayo yote yanajitokea, hata kama kwa wakati huu sasa wewe haujui, lakini Mungu analo jambo fulani kwa ajili yako. Jambo fulani lipo kwa ajili yako, tena lililo zuri kuliko unalolitazama. Kila msafiri alijua ya kwamba Yona, kila msafiri aliyekuwepo katika merikebu alijua ya kwamba Yona amepoteza uhai, ya kwamba Yona amekufa maji, ya kwamba Yona ameliwa na samaki, ya kwamba Yona hataonekana kabisa.
Lakini kumbe mpango wa Mungu ameandaa yeye, hiyo ndiyo njia ya kumsafirisha Yona kwenda kuhubiri Injili, kwenda kutangaza neno lake katika mji wa Ninawi, mji wa Ninawi aliyoukimbia tangu mwanzo. Hebu angalia, unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini imekuwa hivi? Kumbe hapo Mungu ndipo anapojenga daraja la kupeleka wewe katika mafanikio usiyoyaelewa. Ndipo ambapo Mungu anatafuta daraja la kuokoa wewe, la kuniokoa mimi, ili tukaweze kuishi maisha ya kumsifu yeye na kumuinua. Neno la Mungu linasema, nifanyalo sasa hujui, lakini utajua baadaye. Mwenyezi Mungu muombe katika muda huu na masaa haya ya kwamba analokufanyia sasa ulijue baadaye na likusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumuona Mwenyezi Mungu, kumuona Yesu wakati wa changamoto, au wakati wa msiba wako na matatizo yako, majaribu magumu yanayokukabili. Jifunze kumuona Yesu. Jifunze kumuona Yesu katika changamoto na misiba inayokukabili. Ukitafakari jambo hili, unaweza ukatafakari jambo fulani hata usipate majibu, lakini usiamini ya kwamba huo ndio mwisho wa kufanya wewe usipate majibu. Sikiliza mpendwa, sikiliza mpendwa, sikiliza mtumishi wa Mungu unayesikiliza neno hili. Ukitafakari jambo hadi ukakosa majibu, kukosa kwako majibu si kwamba majibu hayapo kabisa, ni kwa vile wakati sahihi wa kupata majibu bado haujafika. Na ndio maana neno la Mungu linasema, nifanyalo sasa haujui, utajua baadaye. Kukosa majibu kwako sio kwamba majibu hayapo. Subiri wakati sahihi utafika ambapo utapata majibu. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akuelekeze kumtazama Mungu katika changamoto zako, kumtazama Mungu katika shida na misiba inayokukabili. Wakati ambapo Ayubu alikuwa katika changamoto za magonjwa, changamoto za kufiwa, changamoto za kupotelewa mali, changamoto za kupotezewa watoto, changamoto za kusalitiwa na mwanamke, bado alimtazama Mungu kuwa ndiye muhimili wa maisha yake. Wewe nawe simama pamoja na Bwana. Bwana atakupigania, Bwana atakuinua, Bwana atakuinulia nuru ya uso wake kwa jina la Yesu, amina. Basi tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu uliyetuongoza katika neno hili. Tubariki kukutazama wewe wakati wa changamoto. Naomba hivi tukiamini ya kwamba ulikuwa pamoja nasi na uko pamoja nasi kwa jina lake Yesu. Amen. Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.